Kwa nini? Wameadapt kutoka kwa baba yao ambaye ni mwanzilishi wa kanisa hilo, Evangelical Church, ambaye alikuwa ni Martin Luther. Yeye alijitoa kwa nguvu kubwa sana, alijitoa maisha yake yote, na unaona roho hiyo hiyo inaambatana na watu wa Lutheran. Kwa hiyo TAG waiseme historia yake, na kwa sababu alikuwa anajikita katika uongozi, sehemu kubwa atatambulika zaidi ndani ya kanisa, hawezi kutambulika zaidi nje ya kanisa. Kulola alikuwa anagusa maisha ya wandani na wa nje, kwa hiyo ndani watamjua, wa nje watamjua, na amejulikana sana. Serikali ilimjua Moses Kulola, na Nyerere mwenyewe alimjua Moses Kulola. Moses Kulola alifanya mkutano, mfanyakazi wa Ikulu alikuwa kilema, alitembea, ndipo hapo Nyerere akaanza kuelewa habari za Yesu Kristo kupitia kwa mtumishi wa Mungu Moses Kulola.
Mwisho kabisa,
Ndio.
kwa mtindo huu na kwa namna hii, wazi ni kwamba ile hali ya kuwa na huduma, watu wakatengenezwa ndani ya huduma na wao wakaama wakaanzisha huduma zao, ni jambo la kawaida sana.
Ndio. La kawaida, wala sio dhambi wa yote.
Sasa wako watu ambao wao wanatazama kama uasi, kama chuki, kama ubaya. Unawafundisha nini hawa watu?
Kwa kweli kwanza hilo sio jambo zuri. Mgawanyiko wowote kama sio mgawanyiko wa vita, basi uachiliwe wala usalishe mgogoro wowote, watu wakaanzishe kazi. Ndio maana Yesu alisema enendeni ulimwenguni mote. Kwa hiyo utaona mitume kwa mfano walipotaka kutawanyika kwenda duniani walipiga kura. Kura ikimwangukia mtu kwenda kushoto ataenda kushoto, akienda kulia. Mgawanyiko huo ndio unazalisha makanisa kuwa mengi. Kristo anaweza kutambuliwa sehemu nyingi kuliko kurundikana mahali pamoja. Hapana, mpango wa Mungu sio kurundikana mahali pamoja. Na ikiwa tumetofautiana kimtazamo, elewa Mungu hizo tofauti ameziweka. Unajua katika dunia yote Mungu ameweka kila mtu unique, kila mtu wa pekee. Hatuwezi kufanana. Mimi ninaweza nikawa napenda kufundisha sana. Mimi labda nisiwe mwinjilisti labda, lakini navutiwa na wanaofundisha wenzangu. Ila mwinjilisti yeye hawezi kunivutia, atakwenda huko kwenye mambo yake ya ukiinjilisti. Mimi inatakiwa nikomae kama mchungaji, nikomae kama mwili wa Kristo. Yule ambaye anahubiri akahubiri huko, na nisimuone ni mtu mbaya. Yule ambaye anafundisha afundishe, yule ambaye anaimba aimbe. Huo ndio ukomavu. Kila mtu afanye kakadiri Mungu alivyomjalia, kwa sababu tumepokea kutoka kwa Bwana, sawa sawa na Wakorintho wa kwanza sura ya 4 mstari wa 7. Tumepokea, nilivyo sijifanyi ndivyo nilivyo, ulivyo haujifanyi ndivyo. Kwa hiyo tukubaliane kwamba Mungu ametutengeneza hivi. Tusione ni vibaya mtu akitoka kwenda kuanzisha kanisa jingine. Sio vita, sio ugomvi, ndio kazi ya Mungu inaweza kupanuka. Hatuwezi kuimaliza Tanzania nzima kwa kusema kanisa moja, haiwezekani. Mpaka sasa tunavyozungumza, yako maeneo ambalo kanisa lolote halijawahi kufika. Yako maeneo unakutana na nyumba kabisa ziko nyingi, lakini hakuna kanisa lolote. Unaona? Kwa hatuwezi kufika kwa kutumia silaha ya kanisa moja. Tunahitaji makanisa mengi yaweze kufika huko. Na moja ya njia ya kufika huko ni kundi hili litoka liende likaanzishe jingine, kundi hili litoka likaenda kuanzisha huku, ndipo kazi ya Mungu inakwenda kwa kasi.
Asante ndugu mtazamaji kwa kuwa nasi tangu mwanzo wa kipindi hichi mpaka mwisho. Na huu ulikuwa ni mtazamo dhidi ya mababa zetu wa kiroho katika nchi ya Tanzania, mababa zetu wa Kipentekoste hawa ambao wametembea na Mungu katika gharama kubwa, na hasa hapa tulikuwa tunajikita kwa baba zetu wakuu wawili, kwa maana ya baba yetu na mzee wetu Emmanuel Lazaro pamoja na baba yetu na mzee wetu Moses Kulola. Na hawa watu wa Mungu wamefanya kazi kubwa na wameiandika historia kubwa ambayo hata sisi hatujaisema hata kwa sehemu yoyote. Yaani bado hatujaigusa jinsi ilivyo. Na Mungu akijalia, pengine tunaweza tukapata watu ambao wameshiriki maisha ya hawa wazee, watatupa shuhuda halisi za maisha za mzee Emmanuel Lazaro pamoja na mzee Moses Kulola. Sasa ni mwisho wa kipindi hichi, tutaonana wakati mwingine. Mungu akubariki.
Amen.